Fawujudu lulamai alamatu khairin wa fuqdanuhum alamatu sharrin, kupatikana kwa maulama ni alama ya kheri na kukosekana kwao ni alama ya shar. Duniani kama kuna maulama bado kuna kheri, lakini kama hakuna maulama hakuna kheri, hapo kuna shar. Walillahi alhamdu, bado wapo maulama ha? Si hapa kwetu, lakini maulama wapo duniani. Kina Sheikh Al-Fauzan wapo, kina Sheikh Rabi wapo, na wengineo wengi wapo bado. Kwa hiyo bado kuna kheri katika dunia. Na walillahi alhamdu, anapokufa wanachuoni Allah subhanahu wa ta'ala amleta mwingine. Wamekufa kina Sheikh bin Baz, kina Sheikh Al-Albani, kina Sheikh Al-Uthaymeen na Sheikh Muqbil na wengineo, wamekuja wengine wanaongoza watu, walillahi alhamdu. Kwa hiyo bado kheri ipo. Wa wujudu unasin fi hadha zaman yuzahiduna bil ulama wa yuhaqirunahum wa yatakallamuna fi a'radihim, hadha min alamati saa wa min alamati naqsi fi lislam. Wa wujudu unasin, kupatikana watu, fi hadha zaman, katika zama hizi, yuzahiduna bil ulama ay yuqalliluna bil ulama wa yuhaqirunahum, na wanawadharau. Yuqalliluna bil ulama, yani wanawateza maulama, badala ya kuwatukuza wanawateza. Wayuhaqirunahum, na wanawadharau maulama. Wayatakallamuna fi a'radihim, na wanawasema katika heshima zao, wanaovunjia heshima. Hadha min alamati saa, hii ni katika alama za kiyama, kwamba kuna watu mpaka sasa, halafu baadhi ya watu wanajiita ni katika ahlusunna hao, lakini hawa yani wanawadharau maulama, halafu wajiita ni katika ahlusunna, hawasikilizi fatawa za maulama, halafu wanajiita ni katika ahlusunna. Asema hadha min alamati saa, hii ni katika alama za kiyama. Wa min alamati naqsi min alislam, na katika alama za upungufu katika Uislamu. Kuna baadhi ya watu Waislamu, china wengine wajifanya kwamba ni maduati, bado wanadharau maulama, pamoja na kwamba aya za Qur'ani zinahimiza Waislamu wafuate maulama. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun wa idha jaahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bihi walau radduhu ila ar-rasul wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhin yastanbitunahu minhum. Aya zinaamrisha watu wasikilize maulama, wafuate fatawa za maulama. Wao mpaka sasa kuna watu wanawaponda maulama. Eti mtu anakaa nini Sheikh Fauzan, nini bwana, nini Sheikh Albani? Yeye katika maktaba yake anavyo vitabu vya Sheikh Albani na Sheikh Al-Fauzan na Uthaymeen, hajui kuvisoma, hajui. Ndio hivyo, ndio maana anawadharau. Kama angejua kusoma angefuata fatawa zao, lakini hajui kuvisoma, haelewi. Halafu mtu anasimama atoa dawa na khutab. Vipi utawaponda maulama alafu wewe utakuwa ni katika mtu wa sunna vipi? Alamatu ahli albid'a alwaqi'atu fi ahli alathar, moja kwa moja. Alama watu wa bid'a ni kashfa, anawakashifu watu wa hadithi, maulama anawakashifu. Sasa mtu anawaponda masalafu wote, anawaponda kisa ye hataki usalafia. Sasa anawaponda mpaka maulama, hataki kuwasikia wala kuwaona, hataki kuwasikia wala kusoma vitabu vyao, kisa maulama hawa wanahimiza usalafia. Sasa wewe ni mtu wa sunna vipi wewe? Ni mtu wa sunna wa vipi wewe kama hutaki usalafia? Na usalafia ndiyo sunna na ndiyo Uislamu. As-salafiyatu hiya al-islam wal-islamu huwa as-salafia. Wewe utakuwaje mtu wa sunna kama hutaki usalafia? Asiyetaka usalafi ni mubtadi moja kwa moja, moja kwa moja.
Sasa mtu anayeponda masalafi si mtu wa sunna kabisa, hata akidai wa in iddaa, hata akidai wa in zaam, adai mpaka siku ya kiyama kwamba yeye ni mtu wa sunna, lakini si mtu wa sunna, ndio uhakika, ni mubtadi. Huwezi kuwa mtu wa sunna alafu ukakataa usalafia, huwezi. Hakuna mtu wa sunna anayekataa usalafia ulio na dalili katika Qur'ani na sunna na kalamu sahaba na kalamu ulama, halafu anakataa kwamba hakuna usalafi, si mtu wa sunna huyo. Idhan watu wanaodharau maulama na kuwakashifu maulama, hii ni katika alama za kiyama. Hadha min alamati saa wa min alamati naqsi min alislam. Maulama waliotunga vitabu hivi shabat lihahum liajli khidmati alislam. Maulama wametunga vitabu, wana huduma kubwa katika Uislamu. Wewe unadharau maulama hao, wewe umefanya nini? Umefanya nini katika Uislamu? Lakini ni kukosa ilmu, ukosefu wa ilmu na ukosefu wa kuwa mtu katika sunna ndio unaosababisha hivyo. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuue katika Uislamu na sunna. Wallahu a'lam.